Kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa sawa.
Kama nauona uwanja hapa ndo mtamjua Abdulrazak Hamza sasa kwenye uwanja kama huu.
Kule
Na mimi niseme, narudia tena, Wazanzibari hawajawahi kuiona Simba hii ya tarehe 20. Ni Simba mpya kabisa, Simba ambayo inacheza mbele ya macho yao ikiwa na vitu vingi vipya. Mwaka jana tumecheza hapa, mwaka jana tumecheza mwezi wa 4, tumecheza fainali ya Muungano. Hivi tulimfunga nani?
mkacheza na Simba na Azam FC mechi ya ligi.
Na Azam tukamnyoya. Mechi ya kwanza ya fainali ya ligi kuu ya NBC tukacheza na Azam hapa tukawanyoa. Sijui umeelewa eh?
Mbili
Tumecheza hapa mwaka juzi, mwaka jana mwezi wa kwanza na Mlandege wakatufunga bao moja fainali ya Mapinduzi. Sasa hizo Simba tatu ambazo Wazanzibari waliiona Simba hapa Amani ni Simba ni ya tofauti kabisa na Simba ambayo watakwenda kuiona tarehe 20.
tofauti
Hiyo ni New Simba Sports Club wanakwenda kuiona hapo tarehe 20. Kwa uwanja huu ndio utamuona yule Spiderman anajua kuruka na kudaka vibaya mno. Hasa uwanja huu ndio utamuona Shomari Kapombe anavopanda na kushuka, anakaba, anashambulia. Utamuona Shomari Kapombe kama nani? Kama boti za Azam.
zinavyokwenda na kurudi.
Da Zanzibar, da Zanzibar. Hapa ndo utamuona Shomari Kapombe wa hatari namna hiyo. Huu uwanja kusema kweli tutafanya kufuru sana hapa. Tutafanya kufuru sana. Na hali ya hewa Zanzibar kusema kweli inatia matumaini. Ili jua ndo sisi tunalitaka ili. Tumnyonyoe mtu mchana kwa upe wa jua kali ili hapa ili.
Wanasema tofauti na Wasauzi sio kama Waarabu wanaweza kustahimili jua.
Wale hawawezi kwa sababu Stellenbosch wanatokea Cape Town. Cape Town kule ni uzunguni fulani hivi, baridi mpaka ya barafu inaanguka. Lakini hiyo sio sawa. Hata kama wanaweza kuhimili, lakini hawawezi kuhimili pumzi ya moto. Kwa sababu unaweza ukapigwa jua sawa, lakini jua linakujaje? Jua linakuja na miale ya moto. Kumbuka ndani ya Simba tuna volkano. Kwa hiyo jua linakuja na miale ya moto. Binadamu gani anaweza akahimili miale ya moto?
Hakuna.
Hakuna binadamu wa hivyo.
Semaji, ni kwa namna gani hapa ukifikiria Volcano hapa atakavyotiririka?
Kwanza anakuwa anachukua mali hapa katikati. Kwa hiyo wachezaji wa Simba wa eneo la nyuma wenyewe kazi yao ni kuleta mali mpaka katikati. Alafu katikati hapa anachukua Volcano Elie Mpanzu, anaondoka kule na mkandaji, yeye yuko katikati hapa, huku Jean Charles Ahoua wanaondoka kwa pamoja namna hii. Baba Elie Mpanzu atawafanya vibaya sana hapa, atawafanya vibaya mno. Hapa ndo mtamuona a real Elie Mpanzu, kwa sababu uwanja unaruhusu, ana uwezo. Hivi wewe imagine siku ile Benjamin Mkapa ilikuwa imetota, lakini Elie Mpanzu aliweza kuserereka na akafanya ubaya kwenye uwanja kama huu.
Matope.
Nakumbuka huu uwanja ni mpya, haujawahi kuchezewa. Mtu pekee aliyewahi kukanyaga uwanja ni fundi aliyetengeneza. Sijui umeelewa eh? Hakuna timu nyingine yoyote
Jado anaukanyaga Jado.
hakuna timu nyingine yoyote ambayo imewahi kutumia uwanja huu ukiwa na nyasi asilia. Wa kwanza ni sisi Simba Sports Club. Wa kwanza ni Elie Mpanzu. Wa kwanza ni Mukwala. Tuweka refu kuliko goli. Tutafanya kufuru sana hapa nawaambia.
Na kwa mara ya mwisho mnacheza hapa, man of the match alikuwa Pin-Pin Camara.
Dhidi ya Azam hiyo eh. Sasa hiyo ilikuwa ni photocopy. Picha kamili ni siku hiyo. Kusema kweli sisi tunataka fainali. Tumetumia nguvu kubwa sana kufika fainali, nusu fainali. Sasa hatutaki kuishia hapa. Yaani hapa kwenye nusu fainali hatutaki kuishia hapa. Tunataka kuvuka zaidi, na kuvuka zaidi ni kwenda kucheza fainali. Nakumbuka sisi hapa hatufanyi eti kwa sababu kuna katimu kaliokotaga dodo kakafika fainali eti tunataka kuvunja rekodi yao. Hapana, sisi tunataka kuifikia rekodi yetu wenyewe tulioiandika mwaka 93. Ulikuwa na miaka mingapi?
Hajazaliwa bado.
Hujazaliwa. Very nice. Memo, ulikuwa na miaka mingapi? Ndio kwanza unazaliwa. Muhammad, ulikuwa na miaka mingapi? Haujazaliwa. Very good. Mzee Kajole, anajua uliiona Simba
Mwenyewe nimeiona pale.
mwaka 93 Simba nusu finali nacheza na Aviacao kutoka Angola. Tukawafunga nusu finali, tukaenda finali, tukacheza na Stella Abidjan. Wakatufunga kwenye hatua ya nini?
Pole.
Ya finali. Sasa tunataka kuvunja hiyo rekodi yetu, kuifikia kwanza rekodi yetu ya kucheza finali ya CAF. Tukifikia rekodi hiyo ya 93, tuandike rekodi mpya ya kuchukua na ubingwa wenyewe. Sijui umeelewa eh? Wewe sasa ukishafikisha miaka 45 unakuwa unajidai na wewe bana, mimi nikiwa mwandishi Simba alicheza fainali ya CAF, kama ambavyo mimi najivunia nikiwa na miaka 33 mwaka 93 nimeiona Simba ikicheza fainali ya CAF. Umeelewa? Umeelewa?
Hongera.
Asante sana. Sifikiri mimi mtoto mwenzenu basi tu.
Ulikuwa umezaliwa kipindi hicho?
93.
Simba inakufanya kuwa kijana.
93. Mzee mzima kabisa.
Miaka
Mwaka mzima.
1993.
ulikuwa miaka
Ulikuwa na mwaka mmoja.
33.
93, ulikuwa miaka 93.
Sasa wewe mimi Simba inanifanya na kuwa angavu. Ndio maana mnaniona kama kijana mwenzenu, lakini kiuhalisia mimi age go.
Msemaji, wito wako ni upi kwa mashabiki wa Simba? Kwa sababu kama ulivyosema ni uwanja unachukua takriban mashabiki 15,000 na kitu na kidogo hivi.
15,000 ndio.
Yaani wito wako ni upi kuhakikisha kwamba wanakata tiketi mapema ili ambao wanatamani kuiona Simba ikienda kwenye hatua ya fainali hapa kwenye uwanja wa New Aman wanajitokeza kwa wingi?
Yaani katika uwanja ambao sina mashaka nao hata kidogo tunajaza ni huu. Yaani kwa sababu mechi ya robo finali tumeingiza mashabiki 40,000. Maana yake ni kwa huu uwanja ni mara mbili. Sasa sina mashaka nayo hata kidogo ya kwamba huu uwanja unakwenda kujaa. Lakini unajaa watu wa aina gani ndio jambo la msingi sana. Tunataka watu watakaokuja hapa wawe wehu. Kama kuna kitu chochote ukitumia kinakufanya unakuwa mwehu, hebu tumia uje hapa uwanjani uko umechanganyikiwa. Kama ukila urojo mwingi unachanganyikiwa, basi kula urojo wa kutosha.
Kula.
Kama ukila ubuyu mwingi unachanganyikiwa, kula ubuyu. Kama ukila mashokshok mengi yanakuchanganya, kula mashokshok. Chochote, umeona jua ile? Mliona jua ile?
Lenyewe.
Ehe.
Lenyewe.
Mmeona jua ile?
Lina kisi kile ulichokisema.
Hiyo ni silaha yetu namba moja. Tutakausha watu hapa, watakuwa kama nguru. Unajua nguru
Nguru wale wenye chumvi nyingi.
au ng'onda? Ndio tutamkausha mtu hapa, atakuwa kama ng'onda. Tarehe 20 hiyo. Hamtawatamani wale, nawahakikishia. Yaani wale hamtawatamani watakavyoingia kabla ya mechi. Muda watakavyoingia kabla ya mechi na watakavyotoka baada ya mechi, wametepeta vibaya mno. Mtaniambia siku hiyo. Tunakwenda kufanya kufuru mno hapa, mnyama anaitaka fainali.